Naibu wa Rais William Ruto ametahadharisha wanachama wa Jubilee na kuambia kwamba wawe makini na wale wachache ambao wanatoa habari za uongo kwa vyombo vya habari wakiwa na nia ya kukikanganya chama hicho. Vile vile, akizungumza baada ya ibada ya maombi eneo la Sinonin, Eldama Ravine, kaunti ya Baringo, naibu wa rais ametoa wito kwa viongozi wa Jubilee kutumia mfumo uliowekwa katika chama cha Jubilee kutatua masuala muhimu badala ya kupeleka malalamishi katika vyombo vya habari. Ameongeza kuwa chama cha Jubilee kitasalia na umoja hata baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 bila ya kujali atakayepeperusha bendera ya chama hicho. Ruto amesema kwamba ajenda yake nne kuu ama vile vile kunradhi, Ruto amesema ajenda yake kuu ni kuhakikisha ajenda nne muhimu za serikali ya Jubilee zimetimizwa. Baadhi ya viongozi pia wamezungumzia swala tata la utoaji mchango makanisani.
Sisi tutaendelea kujenga kanisa na tutaendelea kujenga kanisa mpaka hata wao ambao wanaongea mingi huko wapate nao pia roho hii safi ambayo uko nayo, roho ya Mwenyezi Mungu iguse hawa bado pia wakuje wachangie mambo ya kanisa.
Naibu Rais, usione mbaya, nilikuwa nakaa na wewe hapa na mimi najua wewe na rais mlikubaliana tuache siasa mpaka 2022. Sio makosa ya hawa, ni hawa raia. Ukikosa kusema 2022 leo na kesho, kesho kutwa unakwenda nyumbani. So utusamee, hata ukipata rais mwambie atusamee. Sisi pia tunachunga kura.
Anybody who values this country, anybody who values Jubilee Party and the unity that it stands for and the transformation that upon which Jubilee was built will be responsible not to prosecute matters of our party in newspapers on the basis of rumors, on the basis of falsehood, on the basis of propaganda. They should be responsible enough to bring those issues to party structures. Then we can handle those issues and work on the party going into the future.